Moja kwa moja tuanze safari ya michezo na burudani, mwana michezo mwenzangu, na hivi juzi tu kama siku mbili tatu zimepita hapa, tumeona ratiba ya kombe la FA ikiwa imetoka rasmi kabisa, lakini watu wanasemaje bwana? Baada ya kutangazwa kwa ratiba ya Azam Sports Federation Cup FA, baadhi ya wadau wa soka nchini wametoa mawazo yao mbalimbali juu ya mashindano hayo makubwa hapa nchini. Ali Mayai Tembele ni miongoni mwa wadau wa soka wakubwa hapa nchini Tanzania. Amesema kwa jinsi ya ratiba ilivyo, ana imani kuona mabadiliko makubwa ya kiushindani katika kila timu ambayo imetinga hatua hiyo. Hebu tungane kidogo na Ali Mayai Tembele hapa tumsikie akizungumza moja kwa moja juu ya mashindano hayo. Bila shaka kuna watu wanafurahi na mmoja wapo akiwa Dickson Mpilipili, tayari yale mambo yake yamerudi ya kuenda kubetibeti kule kwa mambo mazuri. Hebu kwa tumsikize Ali Mayai afu tutakuja kuangazia taarifa hii kiundani.
Kwanza utaratibu wenyewe wa draw unathibitisha namna ambavyo mashindano haya ni mashindano ambayo yanaweza yakakutanisha timu yoyote. Kwa hiyo ile openness na transparency ambayo imetumika ndio vitu ambavyo huwa vinaashiria kwamba timu yoyote, kama ambavyo timu yoyote haijui itakutana na timu gani, lakini pia timu yoyote ina nafasi ya kuweza kushinda na kumfunga mwenzake. Kwa hiyo hasa Simba na Yanga zimeweza kutokea katika hii draw ambayo ya robo finali ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo ukiangalia katika uwiano wa timu, hapana shaka hakuna mtu aliyekuwa anatarajia, kwa sababu wamekutana Simba na Azam, na katika timu hizi zote ambazo zimeingia nane katika hatua ya robo finali, ni timu siku zote ni timu hizi tatu kwa maana ya Simba na Yanga na Azam ndio huwa zimeshathibitika kuwa na utashi wa kutaka kutoa kombe hilo, kwa sababu moja kati ya malengo ya vilabu hivi miaka yote huwa ni kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa Simba kukutana na Azam, kwamba yoyote anaweza akaondolewa kwa sababu ni mmoja kati ya majianti ambayo huwa wanashiriki katika michuano ya kimataifa. Ni kweli Yanga alifungwa bao 3 na Kagera kwenye ligi kuu ya Vodacom msimu huu, lakini kwenye michezo hii hapa ambayo huwa ni knockout, of course kila timu huwa ina nafasi ya 50 kwa 50, lakini utashi wa kutaka kushinda ukiangalia kwa Yanga na kwa Kagera Sugar, mwenye utashi mkubwa wa kutaka kushinda hapana shaka ni Yanga, ingawa matokeo yoyote yanaweza kupatikana, lakini utashi ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinapelekea timu kuwa na extra determination kwenye kujituma na kuweza kupata matokeo, kwa sababu mechi hizi za knockout ni mechi ambazo strategy yake huwa ni kucheza kwa ajili ya kupata matokeo, na performance huwa sio kitu ambacho huwa kinaangaliwa na kocha katika mechi hizi. Na Namungo katika timu ambazo zimeperform msimu huu hapana shaka ni timu ambayo ni ngeni, lakini performance yake, usajili ambao waliofanya, wamethibitisha kuwa na uwezo wa kugombania nafasi ile, na hata wakati ligi inaanza ligi kuu ya Vodacom, Namungo walizungumza kwamba lengo lao ni kutoa ubingwa, lakini kwa nafasi walionayo mpaka sasa tayari kwa wao kwenye ligi, kwa mfano nafasi walionayo kwa kushikilia nafasi ya 4 mpaka sasa hivi ni mafanikio ambayo kwao tayari. Kwa hiyo kwa kupambana kwa kukutana na Alliance, of course Alliance ukiangalia nafasi walionayo ni nafasi ya chini katika msimu huu, sio Alliance ambayo ilikuwa watu wanaitarajia, lakini katika mechi hizi kwa sababu ni mazingira ya 50 kwa 50 hapana shaka, lakini Namungo kutokana na performance yake kwenye ligi, yeye anaweza kaa na asilimia 60 ya kupata matokeo kwenye mechi hiyo, ingawa
Haya bwana, huyo ni Ali Mayai kama ulivyomsikia hapo akizungumza nami moja kwa moja. Anasema Namungo wana asilimia kubwa kupata ushindi kunako mechi dhidi ya Alliance ya jijini Mwanza hapa. Na Alliance wana kazi kweli kweli, lakini pia The Young Africans ambao wao watakumbana na jamaa wale waliotandika goli kunako dimba la Taifa pale. Tutakuja kuangazia hapo kwa uzuri, lakini Simba na Azam wao watakutana hapo kwa uzuri kabisa. Tutakuja kuangazia taarifa hiyo kwa uzuri. Wanasemaje bwana watu wa Azam juu ya kikosi chao kuvana na Simba? Basi tulia hapa hapo ulipo kwanza, tusalie hapa za ndani ya nchi ya Tanzania. Juzi juzi tu hapa baada ya tamko lile la Mheshimiwa Rais kutoka kusema kwamba timu kunako Juni mosi michezo itaanza kuruhusiwa pale kwa baadhi ya michezo fulani fulani ikiwemo ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kombe la FA, na tumeona Dar es Salaam kituo cha kwanza na Mwanza kituo cha pili. La baadhi ya timu zilianza mazoezi haraka sana kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo, na tumeshuhudia baadhi ya wachezaji waliokuwa nje wakitafuta njia ya kurejea nyumbani, wengine wakisafiri kwa malori mpaka kuingia hapa, na tumeshuhudia wakati Simba wanaingia kambini, mchezaji wao kipenzi cha wana Simba tuseme hivyo wengine, Ibrahim Ajibu kwamba alichelewa na kocha alimwambia atulie. Kwa hiyo bwana, kuna maneno walianza kuzungumza hapa, mashabiki wanasema bwana, kwa sababu jamaa anataka kurejea tena kunako timu yake ya zamani ya Yanga. Wengine wanazungumza haya na haya, lakini tuwasikilize kwanza, afu na kuna neno nitalipata kutoka kwako bila shaka juu ya kitendo cha Ibrahim Ajibu kuonyesha mapema sana sana hali ya kutokufika kambini kwa wakati, na inakuwaje hii bwana? Hebu tumsikize mara moja hapa afu tarejea hapa, mimi na wewe tutakuja kuzungumza. Dickson Mpilipili.
Jina naitwa White, nipo Igoma, shabiki wa Simba. Hicho ni kitendo cha utovu wa nidhamu, kwa sababu kila kitu kinaendeshwa kwa nidhamu, utaratibu, nidhamu, kwa klabu, kambi kama kambi na utaratibu wake, mwalimu na utaratibu wake, na programu ya mazoezi. Nahitaji aanze na wewe vipi, amalize na yeye vipi. Unakuta wenzako wametangulia, wameanza, wewe unakuja katikati, anatumia ustaa na nini, na tetesi za kuondoka. Kama anataka kuondoka aondoke. Simba ipo tu kabla ya Ajibu. Kama tetesi zilianza mwanzo tu toka mapema kwamba Ajibu anataka kurudi Yanga, mara Ajibu hivi. Alikuwepo Simba akaondoka akaenda Yanga, Simba ikabaki, akarudi Simba na Simba itakuwa. Hata akiondoka mara tatu ni sawa tu, Simba itabaki kama Simba. Waachane naye tu, tupambane hapo, malizo mechi nne tulizonazo, tukabidhiwe kombe letu, tuendelee. Wachezaji wako wengi, Simba kikosi kipana inajitosheleza, si ya kuokoteleza.
Mimi naitwa Mdewa Hussein. Mimi ni mshabiki kilialia kabisa wa Simba Sports Club. Nilisikia ripoti ya bwana Mwalimu kusema kumsimamisha bwana Ajibu. Tatizo la Ajibu, yule kijana nadhani sijui kama hajielewi. Mimi sielewi Ajibu kama hajielewi au vipi, hata sielewi kwa sababu yule Ajibu ni mvivu wa mazoezi. Sasa kama kaliona ni kocha kumfukuza, inaelekea kuwa ni mvivu wa mazoezi. To hapo sasa tunaposema kuwa wachezaji wa kigeni na wachezaji wa nyumbani kuna ni vitu viwili tofauti. Mchezaji wa kigeni anapokuja katika nchi kucheza mpira kama Tanzania, anajua yeye kazi yake ni mpira, na ndio maana waziri wa mchezo aliposema kuwa tunataka wachezaji watano wa kigeni, watu wengi wakaanza kupambana kwa sababu wachezaji wetu hawajitambui. Angalia mchezaji anatoka Rwanda huko anakuja tena na lori ya kuwahi mazoezi. Tunarudi pale pale. Wachezaji wa kigeni bora wabaki kwenye 10 kwa sababu wachezaji wetu sasa hatuoni faida yake.
Upo yako.
Mimi naitwa Mosi Huseni au Mama Kuu wa Uongoni B, Dar es Salaam. Mimi sijakipokea vizuri kwa sababu yeye alikuwa anataka amsikilize kwanza tatizo ni nini na ilikuwaje, kwa sababu watu wametoka kwenye kipindi kigumu, kipindi cha corona, watu hawajajiandaa, huwezi kujua alikuwa na tatizo gani, alikuwa na nini. Yeye angemsikiliza kwanza mwalimu, na wala sio kipindi cha kufukuzana hichi kurudishana nyumbani. Kila mtu na matatizo yake, huwezi jua mtu ana tatizo gani. Pamoja yule katoka kwao kaungaunga, kapita huku kapita huku mpaka kafika huku, huwezi jua yeye alikuwa na tatizo gani. Mtu anaweza kuwa yuko hapa na yuko Gongo la Mboto na Chanika, lakini akashindwa kwa akachelewa kufika, akafika mtu ambaye yuko Morogoro, au huwezi kulijua hilo, kwa sababu haya mambo ya kufukuza fukuza wachezaji yanakuwa yanavuruga timu. Ndio maana kwa misukosuko mingi inatokea, mara mchezaji huyu kaondolewa, mara huyu kaondolewa. Hii haipendezi kwenye timu.
Haya bwana, umewasikia baadhi tu ya mashabiki ya klabu ya Simba wakizungumza juu ya mchezaji Ibrahim Ajibu, mtu mwenye vitu vingi kwenye miguu yake ile utazani kijiko sifanisha na kitu gani jamaa miguu yake, lakini ndio hivyo. Kabla ya kuangazia kombe la FA, tumeongea mambo mengi hapa. Dickson Mpilipili ulikuwa kimya kidogo, mimi naomba nizungumze na wewe kidogo juu ya Ibrahim Ajibu.
Yes. Ibrahim Ajibu wa Migomba, Ibra Kadabla, El Maestro, talented player, ana kila sababu ya kufika katika level kubwa ya uchezaji. Ana kila sababu ya kuondoka Tanzania na kuanza maisha ya soka bara hata la Ulaya, hata katika mataifa mengine, hata kwenye MSL anacheza kwa maana ya ligi kuu nchini Marekani. Lakini changamoto ni inaanzia hapo ambapo kujitambua, kujituma na kutii maagizo ambayo unapewa na waajiri wako. Hapo ndipo ambapo pana changamoto nafikiri. Amezungumza vizuri sana mtu wa mwisho, huyu mwanamama amezungumza juu ya Ajibu kupewa nafasi ya kuzungumza.
Yeah.
Of course hiyo ni wanasheria wanaita natural justice, kwa maana ni haki ya kwanza ya mtu kupewa nafasi ya kuzungumza ili wewe uweze kumhukumu. Sasa maana yake nini? Ajibu anaishi wapi?
Kwa sasa hivi tuseme kwamba Ajibu yuko Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam.
Yeah.
Simba iko wapi?
Ipo Dar es Salaam.
Technical bench iko wapi?
Yote hapo hapo.
Dar es Salaam, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo Ajibu alikuwa anapaswa kwenda Kuwasili kwenye timu wakati ambao tayari wizara imetoa taarifa na Simba imeanza kuita wachezaji.
Taarifa ya
Alipaswa kwenda kuwasili na kutoa changamoto yake hata kama nayo labda ya kifamilia na vitu vingine kama hivyo, tofauti na kukaa nyumbani na kuto kuwasili kwa wakati. Kwa hiyo jambo la kwanza alipaswa kuwasili kwa wakati, halafu akatoa dukuduku lake labda na matatizo na vitu vingine kama hivyo.
ndio. Ndio.
Lakini yeye kuto kuwasili hata kutoa taarifa ya kufika baada ya kuitwa, manake ni utovu wa nidhamu. Na alichokifanya coach nafikiri alikuwa yuko sahihi, hata technical bench, hata viongozi walikuwa wako sahihi, kwa sababu jambo la kwanza ni kuimarisha nidhamu kwenye timu.
Ya.
Ukiwa na timu ambayo ina wachezaji wenye nidhamu, maana yake ni kwamba utatoa maagizo, yatasikilizwa, yatatekelezwa na mipango yako itatimia, na hatimaye kuona kama timu nzima sasa kufikia mafanikio makubwa. Kwa hiyo nafikiri Ajibu alichokifanya kwangu mimi, hata kama alikuwa na matatizo, alipaswa kuwasili, kutii agizo, halafu ndipo ambapo azungumza na wasilisha matatizo yake. Tulikuwa tunaona hata N'Golo Kante.
Ya.
Unajua Kante ameruhusiwa kuto kujoin na timu ya Chelsea, na sababu kubwa ni hiyo corona, kwamba yeye anahofia kwamba familia yake kuna mgonjwa ambaye akikumbwa na corona maana yake hali yake inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo yeye akawasilisha maombi, akawasili pale, akawasilisha maombi kwamba jamani, mimi sawa tumeruhusiwa tuje tushiriki michezo, lakini kwangu mimi naona kwa kiangalia na familia yangu ilivyo, kwangu mimi naomba mnipe muda mpaka ambapo familia yangu itatengemaa.
Ndio.
Tuliona pia kwa mchezaji wa Watford Dino, Dini, kama unakumbuka taarifa yetu tulikuwa nayo, na yeye pia ana mtoto wake mke wake amejifungua mtoto anakaa miezi miwili.
Ndio. Ya.
Kwa hiyo alitoa taarifa kwa Watford kwamba sitowasili kwenye timu kwa sababu hii na hii, na ukizingatia mazingira ya kichanga ndo kwanza kina muda mchache. Kwa hiyo naombeni ruksa ya ninyi niruhusu mimi nikae nyumbani na timu iendelee kufanya mazoezi. Kwa hiyo alikubali agizo la timu, lakini alitoa sababu ambayo timu ilimuelewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata Ajibu alipaswa kufanya hiki ambacho wenzake walikifanya, lakini pia alipaswa kuwasili kwenye timu mapema na kutoa dukuduku lake ili pia apewe ruksa. Kwa hiyo kwangu mimi naona bado kuna uzembe, kitu ambacho wachezaji wa kigeni hiki wamekuwa wakitumia kama faida, kwa sababu wanajua maagizo ya timu, wanatekeleza kwa sababu wanaamini kwamba wameajiriwa na wanapaswa kufuata masharti ya mtu ambaye amekuajiri.